Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online? Leo tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada Paula pamoja na Juma Lokole. Tuko hapa mwanadada Paula pamoja na Juma Lokole. Paula bana kutoka ukurasa wake wa Snapchat aliweza kuposti video akilalamika, analalamika gari lake sasa hivi linakula pesa kwelikweli kama kawaida. So unajua ukishanunua gari umeongeza kitu kingine ambacho kinaleta bajeti nyingine kwenye familia yako, kwa sababu gari linahitaji mafuta, linahitaji uende sheli, linahitaji ulihudumie, kuna service ndogo ndogo, labda kuna mambo madogo madogo kwenye gari limeharibika hivi, unataka ukatengeneze, mara shoka imekuwaje ukatengeneze, mara umejikwangua na mabodaboda kama ilivyofanyiwa Jose Chameleone, inabidi pia ukanyoshe bodi, upige rangi. Kwa hiyo maanake ni vitu ambavyo vinahitajika sana, vinahitajika sana. Kwenye gari lazima uwe na pesa ya kutosha ili kuweza kumiliki gari. Sasa kuna video hapa mwanadada huyu bana Paula ambaye amepostia video na Juma Lokole anasema nimeanza kuongelea mafuta ya gari jamani. Naye pia ameanza kuongelea mafuta ya gari wakati kipindi cha nyuma alikuwa hana hizi mambo, lakini sasa anasema da, Siba akishua gari, akishua mafuta kwenye gari lazima anaanza kuwaza ase magari yangu yana mafuta, vitu kama hivyo. Kwa Siba naye pia ameingia kwenye kundi la watu ambao wanakuwa wanaongelea masuala ya mafuta, mafuta ya gari lake, mara service ya gari langu. Ameshakuwa mtu mkubwa sasa hivi tena. Mamake kama kamnunulia kweli gari yeye kashamaliza kashanawa. Kwa mengine ni juu yako wewe. Siwezi kukununulia gari nikakutengeneza nikawa nakununulia na mafuta, ukitaka kwenda kwenye misele yako nikununulie na mafuta, hicho kitu hakiwezekani. Una duka lako, pambana na wewe uweze kununua mafuta ya gari, na sio kila kitu unitegemee mimi mama yako tena. Sasa tutakuwekea video hii uweze kuiona.
Here. Yani ukiweka mafuta ya laki
Paula.
Here. Yani ukiweka mafuta ya laki Here.
Paula.
Yani ukiweka mafuta ya laki
Paula.
Here. Yani ukiweka mafuta ya laki.
Paula.
Kama tutakuangalia video, Juma Lokole akaja kusema kwamba Paula analalamika kaweka mafuta ya laki moja yameisha, maskini wa Mungu. Matumizi ndo hayo sasa. Karibu kwenye ulimwengu wa kuhudumia gari. Kwamba ameweka mafuta ya laki moja asivyo analalamika mafuta yameisha tayari jamani. Bonda amekula tu misele kidogo na yameisha. Sasa utajuta, ndo kawaida ya gari hizo dadangu. Nasema leo imetimia miaka 2 na siku 2 tangu niwe single. Ila nashukuru nimejipatia vitenda vidogo vidogo kwenye mahusiano ya watu wengine. Wanasema kwamba atafute bwana lake limpe oili, limpe mafuta na oili, au atafute okay, atafute bwana alale kioili lio linampatia mafuta. Nasema ukisoma hii posti unakumbuka umelala bila kula, we mwili unachoka kabisa. Wanasema kwamba unaomba mpaka mafuta ya gari ungeweza kufanya udaku. Wanasema Juma, wewe ni mbea mkuu, wewe ni Feima, yupo msibani Mbeya, tena ana mimba, ni hatari kwelikweli. Wanasema kwamba si tunaweka mafuta ya 3,000 au ya 5,000, maisha yanaendelea kama kawaida. Mnapenda sana magari wakati kuyahudumia hamuwezi, na bado hapo haijapata shida ya service kubwa. Unaenda kule kwa mafundi wanakwambia 900,000, tena wewe ni star, hata milioni au milioni 3 utakubali tu, utaipaki na utaiacha gereji kwa wahuni. Wanasema kwamba bado wewe Juma Lokole unajifanya kumiliki range. Tulia, wakati ukifika utajua hujui. Wanasema kwamba maisha magumu kweli kweli. Wakati huo wengine wananunua range, wengine wanatafuta hela ya mafuta. Kweli maisha ni tofauti kila mtu. Sasa mbona mapema sana, si juzi tu hana hata mwezi kashaanza kulalamika jamani, na bado hajaipeleka service. Wasema kicheche mwambie mzigo umerudi kwa mwenyewe, sisi tupo hapa. Ndio ulikuwa wanasema mama mkwe hamtaki Feima. Hebu tupe habari za Rayvanny na Feima, maana mambo shwari, upo tena na mimba juu. Wanasema tumepigwa jamani, mwambieni Feima na Rayvanny akarudi, washarudiana. Sasa kwamba kwa hiyo tunafanyaje kwa mfano sasa? Wanasema kwamba angenunua hata IST kidogo ingemstiri, lakini hiyo gari inakula mafuta sio poa. Crown ina injini ya V6 so ana Atainywesha maziwa mwaka huu, inakula mafuta kama sio poa. Sasa 5,000 ndo za kupigisha kelele jamani. Juma umekosa cha kupost na wewe. Kweli range sio kilikuu. Mambo ni moto kweli kweli. Unasema kwamba mtoto huyu atadanga mpaka basi, na kama ndo ameanza kukosa na mafuta ya kwenye gari yake, basi akae kwa kutulia kabisa. Unasema Wakenya hiyo 5K tu haishtui. Mkitajaga maraki naingia kwa calculator nafanya hesabu naona maisha yangu na maselebsi wenu ni sawa tu. Auliza maselebsi wa Kenya wanaweka mafuta ya pesa ngapi ndo amjishaue. Sisi huku kwetu ni kawaida sana, afu hiyo ni hela ndogo kweli kweli. Hiyo ni hela ndogo sana. Hiyo ni hela ndogo sana kwa Kenya, unaambiwa 100,000 kwao ni hela ndogo sana. Kwa hiyo huwa wanatucheka sana wakiona sisi tunalalamika, oh nimetumia 100,000, alafu wenyewe wanaenda kwenye calculation wanapiga wanakuta ni hela ndogo kweli kweli. Wanasema kwamba mamake amnunulie, na kwani mamake yuko wapi? Si ampatie pesa akanunue mafuta. Kama alimpatia gari alitegemea mafuta atakuwa anatoa wapi? Au akalipaki au atafute danga jipya la kumnunulia mafuta kama yameisha. Wanasema kwamba mimi mwenyewe natamani kuuza gari na ni mwanaume, ila mwanamke yeye anaweza akalihudumia kwa sababu pesa anayo na mtaji anao. Maanake ni kitendo cha kulia tu kwa wanaume wawili watatu, ngoma inashuka chap mara moja, maisha yanaendelea kama kawaida. Maisha yanaendelea kama kawaida. Unasema kwamba lakini sio lazima kuendesha gari, unaweza ukaipaki ukawa unaenda kwa issue zako kwa siku maalum, na sio kila siku upo mtaani kila siku unataka uonyeshe kwamba na wewe una gari mjini, hapo utashindwa kuhudumia. Unasema kwamba kwani anemtafuna huyu binti ni nani kwa sasa hivi? Amgharamikie mafuta ya laki nao ni hela, hela ndogo sana hiyo. Anasema atafute bwana lake jipya, danga lake jipya limhudumie. Mbona mapema sana? Juzi tu ulikuwa unalinga unafurahia na hiyo gari yako, leo hii unalalamika mafuta. Pole. Wanasema kwamba ungenunua IST haina gharama sana, mafuta ya 50,000 unakula wiki nzima kitaa. Sasa hizo mamako naye anataka ufahari, akakununulia gari ya bei kubwa, akitegemea mafuta utatoa wapi? Acha upambane na hali yako, pambana na hali yako mwenyewe. Mambo ni moto kweli kweli. Wanasema kwamba haka toto ni kadangaji tu, yani cheki kanavyokaa, kanajiachia sana, kanakuelekea katakuja kwanza kutembea na wanaume za watu, kakikosa hela ya mafuta katadanga, katatembea na wanaume za watu. Kosa kwani hadi akosa hela ya mafuta ndo akadanga na wanaume za watu. Hata hivi hivi tu ukiamua unafanya hivyo. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Sijui una maoni gani? Weka comment hapo chini tutapita nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye ndio kila mara kengele unagusa mara moja, maana yake kuna comment on notification, so kila tunapopostia basi unakuwa ni mtu wa kwanza kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Mimi naitwa Kelly, Mr Update wako wa kila siku. Usisahau kulike na comments kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa zetu za kila siku. Ciao.